Ule ushauri tulioutoa TFF ikikaa na kamati ya utendaji, madai ya mkutano wa dharura umekufa. Waliokuwa wanadai mkutano wa dharura ni ili haya mambo yajadiliwe, kwamba je, halali uchaguzi wetu uendeshwe na TFF. Wako wengine wamekataa kwenda kuchukua kule fomu, wengine wanasema wameuliza wapi ilifanyika. Kwa hiyo sisi tunaamini TFF wakikaa na baraza la wakikaa na kamati ya utendaji, yale mengine watayamaliza. Lakini nimemalizia kusema kwamba muda mrefu hatujakutana mkutano mkuu, sisi tunaona iko haja, ndio ushauri tumeutoa kwa kamati ya utendaji, iko haja ya. Kwa hiyo wale waliokuwa wanasema tunataka mkutano, tunataka mkutano, mkutano utafanyika. Lingine umeuliza agizo lilisema mkutano huu usifanyike, sijui mkutano upi
CAF Cha leo kwamba wana taarifa hiyo kwamba leo anakuja tutakuja kutangaza juu ya maamuzi ya kurudi kwa Yusuf Manji.
hiki cha kwetu. Sasa unajua Waingereza wanasema speculation. Barua nimeipata mimi, tena nakuambieni barua, nikawaambia niletee kwenye nini WhatsApp, alikataa kata kata, akasema barua mzee nataka ikufike kwa mkono. Mimi nikatafuta basi fulani, barua ikawa siri, akaituma kwenye basi, nimeifungua mimi Dodoma. Hata hawa kina Nyika kusikia kwamba Manji anarudi leo. Lakini hilo lingine mimi nadhani wametia chumvi. Hivi sisi baraza la udhamini la Yanga tunakutana kuzungumza mambo yetu ya klabu, kuzungumza namna tunavyotunza jengo la Yanga. Hivi huyu anayekataza anaanzaje? Mimi nafikiri mnawasingizia. Mimi nafikiri mnawasingizia. Sisi baraza la wadhamini, yule mzee anaishi Tanga. Ametoka Tanga yule kuja kuhudhuria kikao. Hivi huyu anayesema msikutane, watu wanajua tunaongea jambo gani? Mimi nadhani hilo wamewasingizia, wala sitaki kuamini. Kamati ya uchaguzi iliyoundwa je, inaendelea haiendelei? Kamati ya utendaji imeshauri TFF ikae pamoja na kamati ya utendaji. Wakiona waendelee ni sahihi, wakiona ni sahihi uchaguzi wa Yanga kusimamiwa na TFF, ruksa. Sisi mmetuona si tunaogopa kesi sisi. Umri huu kufungwa kwa sababu ya mambo ya mpira. Ndio maana tumesema tumeishauri kamati ya utendaji. Lingine ulisema matatu lakini yakanoga yakawa manne. Wajumbe wawili wako TFF kwenye maadili. Mimi naomba hilo nisilizungumzie sababu nitaingilia utendaji wa TFF. Si imekufa. Mwenyekiti karudi jamaa, mwenyekiti karudi.
Kwa maana hiyo mwenyekiti, kama amerudi, kwa maana hiyo, yani unyooshe sentensi as if kama unazungumza na, yani uzungumze na Watanzania na Wanayanga.
Jambo langu la mwanzo nimekusomea, nimekuambieni.